Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Baada ya matokeo ya sare ambayo Yanga Sports Club wamepata jana dhidi ya Kagera Sugar, mambo yanazidi kuibuka. Kuna wengine wanamlaumu kocha kwamba kocha afukuzwe kwa sababu hana mbinu, anapanga kikosi bila ya kujua wapinzani wao wamejipanga vipi. Lakini pia wengine wamedai kwamba mwenyekiti wa klabu ya Young African Dr. Mshindo Msola naye ajiuzuru, anaendelea kusababisha Yanga Sports Club wanachelewa kupata ubingwa. Yote kwa yote ni mambo ambayo yamejiri baada ya mechi ya jana, lakini pia niseme kwamba tumekuja na mambo mengi mapya ambayo yanazidi kuibuka kupitia mitandao ya kijamii. Anaitwa David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea East Africa Television. Ye ameleta maoni na ameleta hoja na mashabiki wamefunguka kweli kweli kuhusiana na Mshindo Msola kutaka kufukuzwa Yanga au ajiuzuru Yanga. David Kampista ameposti picha ya huyu mwenyekiti wa klabu ya Young Africa Dr. Mshindo Msola na chini ameweka ujumbe, anasema hivi: je, anawachelewesha? Alafu anauliza tena, anaendelea kwa kusema hivi: kwa mujibu wa Nasib Nkomwa, jana mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola aliondolewa kwa ulinzi mkali katika kuwazuia mashabiki ambao walikuwa wanashinikiza kwamba ajiuzuru, wakiamini anawachelewesha kuchukua ubingwa. Je, ni kweli Dr. Mshindo Msola anaichelewesha Yanga kutoa ubingwa? Anauliza tena huyo David Kampista. Na je, ni kwa nini? Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga jana baada ya mchezo walishinikiza kwamba Dr. Mshindo Msola ajiuzuru, anawachelewesha kutoa ubingwa. Lakini pia mara baada ya posti hiyo ya David Kampista, comment ni nyingi. Nitaomba nipitie comment alafu na wewe nitaomba utafakari hili kwa kina, kisha weka comment yako kwenye pana comment, I mean comment section. Je, we unafikiria vipi kuhusiana na jambo hili? Comment ya kwanza ni huyu anaitwa John Yanga 10. Anasema hivi, huyo Msola ni mnafiki, atufai wana Yanga. Soka la Tanzania linahitaji viongozi wenye roho ya ukatili na visasi, lakini Msola bado ni mnafiki. Huyo ni mwana Simba. Huyu anasema kwamba Dr. Mshindo Msola huyo ni mwana Simba, kwa hiyo Yanga hawafai. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Mayombo JR Official, anasema hivi, wanataka aingie acheze au. Lakini pia Philip Silas anasema hivi, kwani ligi imeisha? Deeper Mechanics anasema hivi, Mshindo Msola na Sapong, ya kitu kama hicho. Lakini pia Sunday Jacob anasema hivi, waiache tu GSM kama Simba walivyomwachia Mo. Lakini pia Mohamed Napunda anasema hivi, Doctor ana shida gani? GSM washasema kwamba endapo Yanga atakosa ubingwa waulizwe wao na sio mtu mwingine. Ina maana wao ndo wanajua Yanga atashindaje mechi zake. Lakini pia Official Steven 03 anasema hivi, sana hatumtaki ajiuzuru. Lakini pia Helen Official anasema hivi, sasa si walisema kwamba wamemleta Senzo atawapa ubingwa mwenyekiti tena. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Lenny Komwinuka, yeye anasema hivi, Yanga wana matatizo sana, kwani walimtuma akachukue kombe na wakaona haendi, baada wakapambane washinde, wao wanasema anachelewesha da. Lakini pia huyu Mami GN anasema hivi, yeye ndo anacheza uwanjani au yeye ndo kocha? Lakini pia Simba ndugu moja yeye anasema hivi, wanachelewa vipi huku Yanga mnaongoza ligi jamani? Mark Charles Market yeye anasema hivi, mimi ninadhani Msola hata kama ni shabiki wa Simba, wachezaji wacheze vizuri kwa kujituma, yeye haathiri chochote, sema ni mzito kuisemea club inapoonewa. Yolam Alvaro yeye anasema hivi, yakifanywa mazuri sifa kwa mabosi, yakitokea mabaya kelele kwa viongozi, ila Yanga bana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo kwenye post ya David Kampista akizungumzia kwamba kuna mashabiki wengi wa Yanga ambao wanadai kwamba huyu Dr. Mshindo Msola mwenyekiti wa klabu hiyo aweze kujiuzuru kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo yanaonekana uwanjani kama Yanga inaonewa, lakini yeye anakaa kimya. Huenda naye ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki kuihujumu Yanga. Je, unahisi jambo hilo lina ukweli wowote? Na je, unahisi Dr. Mshindo Msola ni kweli ajiuzuru? Na unahisi ni kweli Yanga wanaonewa? Basi unaweza ukashare maoni yako hapa na comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.